Welcome back. This is Sports Extravaganza. My name is Tony Kwalanda. Kama kawa kama dawa, every Saturday we are live. We have a question of the day. We are asking you from USA, and we are asking you, which team, in your own opinion, do you think will emerge victorious in the FIFA 2025 FIFA Club World Cup, a competition that is currently underway in USA? Which team and why? In your own opinion, unaona itakuwa vipi? Talk to us. Our SMS line is hapo chini, 22047. Our online platforms are also open. That is TV47 Kenya on Facebook, TV47 Kenya on YouTube, TV47 KE on X, TV47 Kenya on TikTok. All platforms are available for you. Please talk to us. You can call us in live. Inaona mbona umeninyima leo namba maze. You can call us in live. I think inakuanga 07 something something, itakuwa hapo chini utaiona. You can always call us in live and participate in this. At this juncture, of course, tumeingia football zone ama football fan zone. Hapa ndio unasema kusema kabisa for the next around 45 minutes or so. Tutakuwa tunapiga hiyo shughuli. I am joined of course by producer amesema hata kaa kwa gallery, amesema atoke tu leo, leo lazima akuje. Amesema anakaa kwa baridi. Of course we have Boniface Kimanzi. We also have Michael Barnabe. Barnabe, all the best in your team. Inakuwa ni timu gani? Museto FC.
Mseto.
Barnabe, all the best in your team Museto FC. Najisikia uko na assignment ilikuwa inafaa kuelewa lakini hujaweza. But tuko na Dennis Madheka mwenyewe. Huyu ndio big man wa East segment yetu. Of course we have Jonito Bogoa, karibu sana. It's good to have you.
Asante sana.
Karibu kwa the new gang hapa. Hii ndio gang yetu ya football hapa tunapiganga shughuli. I hope amekuintroduce kidogo kidogo.
Eh,
Huyu ndio mzee wa kazi. Karibuni. Wacha tuingie kwa mambo ya Police. Kesho season inaisha. Our league is out. Sasa hata okay, haijaboesha, at least imeisha. At least imeisha on somewhere at least tulikuwa tunataka at least ifike mpaka mwisho, but imeishia tu somewhere last week. Sasa tumeboeka hii wiki mzima. Madheke, in your opinion, Police kushinda trophy yao ya first ever, ulichukulia vipi? Hii Polisi
Kusema kweli,
ilikuwa expected.
polisi walikuwa kona kila haki ya kuchukua kile kikombe, sababu kusema ule ukweli, ukiangalia last season iliyopita, hata Gor Mahia walifanya kuangukia kubeba ile Premier League, walifanya kuangukia sababu nikiangalia season iliyopita, nikiangalia Gor Mahia na Polisi, Polisi were the best, eh.
Gor Mahia waliangukia?
Sababu hata ukiangalia Champions League, Gor Mahia wakicheza hawakuonyesha mpira mzuri wakicheza na kutoka Misri, Egypt. Game yao ilikuwa down sana, lakini ukiangalia timu kama nini, Polisi wakicheza na Zamalek, kama uliangalia game, Polisi wana mpira, Polisi mpira wao uko juu sana.
No.
Hata Champions League nafikiri watafanya kitu ambao kitashangaza watu wengi sana.
Haya, tutaona. Bogo, unaona vipi wewe kwa maoni yako? Police kushinda trophy, kina Tusker, kina Gor Mahia kuhangaika na kina Shabana na wote.
hiyo game
Ama timu yako, ama which team are you thinking ulikuwa na kwamba hii season?
mi ni fan wa Kenya Police.
Ah, congratulations.
Eh. Kesho tunapata guard of honor.
Congratulations. Makofi kina hawa eh.
Kama venye leo nimeona pia Nairobi United wamepewa guard of honor na Naivas. Nimefurahi sana, but ukiangalia venye amesema, last season Police walikuwa wanacheza beautiful football. Unajua beautiful football haiwezi kushindia ligi.
Yeah.
Ndio maana, sorry to say, Sharks hajaibeba.
Yeah, the Sharks was just sleeping.
They needed
Sharks was just
Arsenal game.
kuwa tough kidogo. Unajua you have to win those tough matches, which wameweza kumanage hii season.
Yes.
Pia ukiangalia transfer window, wameweza kubuy players wa maana. Ukiangalia Bajaber atakali ameumia juzi juzi tu, kuna hiyo impact umeona hapo Max na Bwire.
Yeah, hiyo
Ukiangalia actually yeye ndo my best player for this season. Ile midfield ameicontrol vizuri sana.
Sawa.
Max na Bwire, I hope atapewa award season ikienda kuisha.
Wako Polisi wana do, wana shilingi kabisa.
Yeah. Na niko sure after saa kushinda hii ligi, watafanya recruitment safi sana.
Ah, kabisa. Na of course Kimani, sasa umekuja hapa kupiga shughuli. Trophy imeunveiliwa. Trophy ya EPL, ya KPL.
Kulikuwa na trophy ilikuwa inafaa unveiliwe ya kupatiana ya polisi yenyu ya kesho. Sijui kama tu imeunveiliwa, hebu mniambie kama imeunveiliwa inakaa aje.
Yeah.
Kimanze tuambie, and of course pia unaweza changia kuhusiana na hii pesa tunapatianga team. Kama last season ilikuwa 2 million ile tulipatia Gor Mahia. And of course ukiangalia team imespend karibu 40 million in a season, alafu mnapatiwa kikombe 2 million. Kimanzi, changia kwa hizo, na of course tunaenda.
First, Tony, I want just to thank Kenya Police FC. Kenya Police FC, they have done a fantastic job over there. And of course, clinching the Premier League for the first time. That is a history that has been made by the club. And also winning the Premier League for the first time also tried to push Gor Mahia to know that we also have other teams that are able to win the Premier League. This is not a farmers league that we have. And also winning the Premier League gives other teams that are in the mid of the table momentum. To also know that we can also, the likes of Kariobangi Sharks, the likes of Nairobi United, Shabana, we are also able to win the Premier League.
Shabana.
So I want to thank also the management of the Kenya Police, because at the end of the day, management is the one that pushes the team. The players are well paid. The players are also given the momentum.
Yes.
You know, if you're given the money, you go to the field, you know that I have this money.
Yes, you focus.
It's my work to represent the team. My work to score goals, to make sure I represent Kenya Police.
Yes.
So I want to thank management and also the coach for Kenya Police. He has been having that a cordial relationship with the players.
Yeigirie.
And I think this is the one that also has pushed the players also to win the Premier League. Because Kenya Premier League, I really support.
We timu yako ni gani kwa KPL? Wewe hujui.
You know, my team haikufanya vizuri.
Timu yako ni gani?
I only support Kariobangi Sharks.
Oh, hii yenye Zonita amelima kiboko.
You know why? Yeah. One thing about Kariobangi Sharks, because it's made of those boys from the slums. You know, the way you nurture talents from the slums, it really improves and also makes those players who come from the slums that we can also make it.
Za mtaani. Yeah.
So I support Kariobangi Sharks because if I go to the village, I will support my own team.
Yeah. Ya mtaani.
And of course, it has not even featured in the Division 1.
Najua kwa nini jamaa ana support Kariobangi Sharks.
But at the end of the day, I really support what the Kenya Police have done.
Okay.
Of course, now Gor Mahia know that we have competition in this Premier League.
Yeah.
And also, at the end of the day, as I also give congratulations to Football Kenya Federation. They have done a fantastic job when it comes to supporting teams in this Premier League.
Madheka, APS Bomet, Nairobi United wamejiunga na ma big boys.
Kusema ukweli
Pale kuna hizo timu zitasumbua.
naona Nairobi United iko na nguvu. Itasumbua na wamejipanga tena vizuri sana Nairobi United.
Yes.
Na mimi nimeattend game zao nyingi katika kile kikombe chingine hicho ambacho wameingia finali. Wako finali na Gor Mahia. Game zao karibu hiyo competition nimeangalia game zao kama 3 4. Na nimeona wamecheza na timu za Premier, timu ambazo zina nguvu kama Kakamega Homeboys, KCB, na nikaona na Mara Sugar, na nikaona wanamiliki mpira kwa asilimia kubwa sana.
Imepigwa. Yeah.
Wanachezea KCB na KCB ni timu iko na pesa, iko na kila kitu, maplayer wazuri. Kakamega Homeboys ni timu kali na wakafunga hizo timu zote na ziko Premier.
Na yeah, na plus
Kwa hivyo Nairobi United si mchezo. Kwa hivyo Gor Mahia kama wamezoea kuchukua ligi kama vile mwenzangu amesema Kimanzi pale, kama wamezoea kuchukua ligi tu saa zote, saa hii ni kugumu.
saa hii
Upande wa Bometi sijui sana vile, siwajui sana vile, lakini
hatujatazama mechi zao.
Hao ndio waliawadiwa ile 3 points.
siwajui sana.
Ile 2 points ile baada ya ile award ya game kusambaratika.
Black Stars.
Yes.
Kwa hivyo hao ni kama wameingia pia na mlango ambao upo chini ya maji.
Lakini hiyo haikuwa bao bana. Haikuwa bao.
Hiyo ingekuwa it's an, I mean, it's a debatable goal.
Yeah.
Ilikuwa debatable. But of course sai director wangu inaona kama uko na zile tulikuwa tumeweza kutangamana na mashabiki ambao wachangia kuhusu kandanda ama ligi kuu ya humu nchini KPL ama kipenda FKF Premier League. Tuweze kuwasikiza mashabiki walivyosema kuhusiana navyo msimu ulivyokuwa na timu ambazo walikuwa wanashabikia, kama tunaweza pata hizo kwa sasa.
Mi kwa majina naitwa Enoch Ogero, kwa jina la utani ni Digital Man. Mi ni fan wa Shabana kutoka Kisii.
Nashukuru sana, hii ligi imeenda poa, lakini matarajio yangu kama shabiki nilikuwa nataka Shabana ichukue, lakini vile wanaaskari wetu walichukua, yote tunashukuru, lakini ile tunaomba season ikianza tena mwaka ujao ama season nyingine, kitu naomba tuache furugu kwa nini kwa mchezo. Mchezo ni kutazama na kuangalia na kushabikia, ili sisi zote, kama mimi mzee kijana, napendanga kuangalia mpira wenye hauna furugu, lakini vurugu zikiingia hii na uzee wetu na wana nini na wazee wanapendanga kuangalia mpira na akina wamama tunaogopa. Sasa season nyingine wakati napoanza, ndugu zetu sote sisi ni Wakenya na sisi ni watu moja, tutembee pamoja, tushabikie timu yetu, na ile timu itashinda bado tuipe mkono. Nashukuru sana wana Shabana hoye na wana polisi hoye na wana Kogalo, season ijayo tutapingana sana.
Asante sana. Kwa majina ni Nicodemus Ogori, wananiita jina la utani Gen Z. Mimi ni shabiki wa timu ya Shabana na ligi hii imekuwa ya kufana sana. Nataka kushukuru uongozi wa FKF kwa uongozi mzuri ambao tumeuona katika season hii. Langu lilikuwa kushukuru timu zote kwa kujitolea, na kuna mengi ambayo ni ya kutamausha kama vile tuliona match fixing ambayo tuliweza kuona yule goalkeeper ambaye aliweza kupatikana, video zikaweza kutokea. Hayo ni mambo ya kutamausha. Hii kama vile tunataka kutengeneza mpira wetu wa Kenya ili uweze kuenda mbali, tutoe mambo yale na uongozi, marefari waweze kulipwa na wale wote ambao wanahusika katika mchezo huu waweze kufanya ili vijana wetu waweze kupata mpira wetu uweze kuenda mbali, uweze kutazamwa mbali. Pia jambo la pili ni kushukuru timu ya Shabana kwa maana kwa ile kazi ambayo wameifanya, ukufunzi wale Peter Okidi na ukufunzi wote na timu yake tunawashukuru. Na timu zingine mjue kwamba sisi tunakuja kuchukua hilo kombe msimu ujao. Mliona katika uamuzi tulikuwa na shida kwa sababu kikombe chile cha Mozzart Cup timu ya Shabana iliweza kuondolewa katika ubora wake. Ukiona lile goli ambalo lilifungwa halikuwa halali, na tulifunga bao ambalo lilikataliwa na refari, na uamuzi huo hatukubaliani nao, lakini Mozzart Cup tunakuja kubeba next season na pia tutabeba ubingwa wa ligi hii.
Kwa majina mimi ni Derek Matoke, kwa jina la utani Rick kutoka Bogeka 001, nawakilisha Shabana kutoka huku kwetu. Langu vile wenzangu wamesema ni kushukuru kwanza kabisa kucongratulate timu ya Police FC kwa kushinda hili kombe la Premier League. At least wametuondolea Kogalo, imekuwa ikishinda kila wakati. La pili, msimu ujao sisi kama wanashabana tunawakilisha kabisa na tutahakikisha tumeleta hii upinzani mkali ndio at least pia kombe vile ilitoka kwa Gor Mahia imeingia kwa Police, sasa next ni sisi.
Nataka kushukuru kwanza kwa level ambayo Kenya imeenda katika kuangazia mchezo wa kandanda. Pili niseme ilikuwa ni aibu sana kuona vita katika stadiums zetu zote, na tunauliza FKF next season waweze kuangalia haya mambo, kwa sababu haya yanapotendeka, haswa kama lile bao lilifungwa na Shabana kisha refa hakuhesabu, inakuwa inazusha moyo, na kwa sababu hiyo, ili hawa waweze kuendelea kushabikia na kuenda pale na kusupport pesa zao, muda wao, na vile pia kuonyesha utamaduni na talanta zote, FKF wainue socks zao juu kidogo na wajikunje, wafunge mikanda, warekebishe shida zote na yale maovu ambayo tuliona kama hiyo mambo ya vita na pia ya kutoa wengine kwa ligi kabla ya kufuata maagizo ama kufuata ni nini maoni ya mashabiki na pamoja na wachezaji.
Huyo shabiki anasema kwamba FKF mwinue socks. Nalingana kama Hussein Mohamed anavaanga socks. Pia sisi tumevaa. This is Sports Extravaganza. Tuko live hapa kwenye Football Fan Zone. Kila Saturday 4 p.m. to 7 p.m. tunapiga shughuli. Niko na Boniface Kimanzi, Zonito Mbugua.
Jonito. Jonito.
Joe.
Yeah.
Jonito. Jonito hiyo ni ya birth certificate ama ni ya mtani?
Zote.
Hallelujah. Jonito Mbugua. Na pia niko na Dennis Maleka hapa.
Mashabiki umewasikia venye walikuwa wanasema kuhusiana na yale wanatarajia kuhusiana na zile timu, lakini mashabiki wa kule kutoka Kisii, Alfayo, asante sana kwa kuweza kupata hawa mashabiki, na wengi wao of course mmesikia wanasema nini. Madheka, kesho kuna hiyo game ya Gor Mahia na Police. Umesikia Jonito amesema kwamba team nyinyi mnapatiana Police Guard of Honor. Hiyo game kwa maoni yako itakuwa vipi? Hiyo Police na Gor Mahia kesho, nani anaibuka na ushindi?
Urekebisho kidogo, mimi nimezaliwa ndani ya FC Leopard. Ingwe damu kuruka.
Sema Kariobangi Sharks.
Wakati wa kina Omari Banza, kama unakumbuka wakati wa kina Omari Banza, Kakonke, kuna Masumbuko, si ndio? Yes. Eric Cantona Ocheng, wakati huo ndio nilikuwa niko kijana, niko shule hapo.
Barobaro, eh.
90s huko. Lakini sasa hii game ya kesho FC Leopard, Gor Mahia na Polisi.
Gor Mahia na Police. Itakuwa pale Ulinzi Sports Complex.
Ulinzi
Complex. Bila shaka naona Gor Mahia wakitandikwa. Sababu Gor Mahia wako na siasa kwa sahi. Hawako vizuri, wana shake shake kama vile tu
Polisi wanapiga sherehe, kina Jonito ndio wanapiga.
Sababu mimi naona polisi ni wazuri na polisi ili waoneshe tu Afrika Mashariki kwamba hawajachukua kwa kubahatisha, lazima wamgonke ule Kogalo. Hiyo ni lazima by order hiyo. Mi sioni kile kitafanya Gor Mahia isifungwe na Kenya Polisi, sioni. Sioni tu.
Jonito, unaona vipi kwa maoni yako hiyo game kesho? Of course ni season finale. Tomorrow is when the season Kenya Premier League is coming to a close. Timu ya Jonito karibu, Jonito amesema ni Police, oh, mnashinda kesho.
Itakuwa narrow win.
Hii ni Police will win it.
Be a narrow win. Yeah.
Na mko sherehe.
I predict a 1-0 win to Police.
To Police.
Yeah, because Gor Mahia, yes, they have the players, but management wise wamekuwa na issues.
Wako na msukosuko.
Hawaja settle kabisa yani Gor Mahia.
Haya, I think hiyo guard of honor itafanya Gor Mahia watajihumble. Kimanzi, wewe kwa maoni yako, alafu umesikia mashabiki wanasema ati Shabana ingekuwa ishinde ligi. Na nikiangalia kwa table ya Shabana, utachangia Kimanzi of course. Shabana kesho inacheza na Ulinzi FC, inacheza na KCB. Na hizo timu mbili zote ziko kwenye table, ziko namba FC, Shabana iko juu ya FC
na pointi 2.
Point 2. So Shabana 52, FC 50.
First, tomorrow I know it's a big match. Gor Mahia facing the champions, of course, the 2024-2025 Premier League champions. Now, we know that Gor Mahia, they have not been having a very good season because they have been having that push, hide and seek when it comes to winning matches. And I think this is one thing that I heard the press conference where the Kenya Police coach and also the players were saying they are ready to also collect 3 points from Gor Mahia. Why? Because they want also to prove to them that we are the champions of this season. So we go there, we collect 3 points so that we can also show them that we are the Premier League champions. For the Shabana, we call them the hype masters. They will hype the league, and then at the end of the day, Kenya Police, FC Leopards, Gor Mahia will win the league. That is what I can say about Shabana. So,
Umeita Shabana Flower Girls.
Shabana by the way ukiangalia at home wako na record fiti sana. Na next season akifanya recruitment poa, wanaweza kuwa title contenders by the way. If you look at how Shabana have been managed this season, hadi hao tunaona wameleta mambo za mascot watoto hapo. Shabana ni wako managed vizuri sana. Next season Shabana itakuwa forced to reckon. Kama wataweza kuweka Mishira, juu nimesikia Mishira pia anaweza toka.
Bora wakuwe na transfer window yenye inakaa na adabu.
Waweze kufanya recruitment na waweze kuretain Mishira, naona wanaweza maliza hiyo top 2 hapo. Because pia last season venye Shabana hii season iko ndo ukiangalia vizuri, last season Police ilikuwa the same same time. Wanapiga the big teams, home record wako sawa. Ni ngumu sana utoe point Gusii Stadium. Ni ngumu sana.
De la Gusii ni ngumu.
Aya, ni ngumu.
Na pia juu ya hapo ukiangalia kwa upande mwingine unakuta katika mi napenda kuangalia sana ligi ikiisha nani ako form. Mi huangalia sana kama Premier League ikiisha umeona Chelsea wako form sana.
Katika timu zote. Ukiangalia hiyo Shabana pia ligi inaisha, lakini wako form mbaya sana. Wako form yao iko juu sana. Kwa hivyo season ile inakuja itakuwa moto wa kuotea mbali.
Shabana Itasumbua.
Watu wachunge sana.
Itasumbua kweli.
Itakuwa season ya pili hiyo Gor Mahia kukosa hiyo. Kwa hivyo
Unaacha AFC Leopards, no. Mbona unasahau timu yako bana? Hata kama
FC Leopard mimi nawatakia upato kwa sababu ni klabu yangu naipenda na ienzi, na pia labda chairman sahii wanangoja election na kila laheri kwa Boniface Ambani, sababu Ambani naona anaweza fanya kitu.
elections, yeah.
Na Ambani kama ataibuka na ushindi bila shaka naona FC Leopard itakuwa pia ni moto wa kuotea mbali, sababu hii season pia walianza vizuri sana. Hapa katikati kidogo
Alegea, alegea. Kalala.
waka flop kidogo pale katikati.
Kweli. Haya. Sawa, hiyo ndio kandanda itavyokuwa kwenye Premier League, mambo itakuwa ni hivyo. Kesho tutakuwa tunatazama Shabana atakuwa pale Delagusi na Ulinzi Stars. Hiyo ni game nzuri sana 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 sana. FC Leopards watakuwa na KCB kama sijakosea, si ndio? Alafu Bandari watakuwa na Posta Rangers, Murang'a Seal watacheza na Talanta, Kariobangi Sharks watakuwa na Mara Sugar. Baadhi ya game ambazo zilikuwa zinapiga kesho season finale. Tukimbilie kidogo mambo ya CECAFA. The CECAFA Senior Challenge Cup Women's Competition that is currently on. Finali ni leo tuko lini?
Leo.
Finali leo kuanzia saa 12. Actually, hey, go inaendelea, sorry.
In fact, 24 minutes already ishaanza.
Hata akili yangu iko mbali. Finali inaendelea sasa hivi, Kenya inapiga dhidi ya Tanzania kwa kwenye finali. Maoni yenu tu mbio mbio, Boniface Kimanzi na finali na Jojo Nyito, wote mlionaje hizo magame zetu? Mademu mlikuwa mnasema nani aende? Ulikuwa hapo kusema nani aende, Odemba, Beldin. Kimanzi.
Odemba, mimi nafikiri nilisema Odemba ni mzuri.
Umeruka tena wewe.
Mimi nilisema wale wachezaji tuko nao katika Harambee Starlets waliocheza Morocco pale wakafungua bao 5.
No.
Mimi nilisema kwamba wale wachezaji wengi wako miaka 30 na kwenda juu. Kwa hivyo unapofika miaka 30 mara nyingi katika mpira huwa yani career yako ni kama imeanza kudidimia chini. Kwa hivyo mimi nikasema kwamba wale maplayer wengine wafanywe reshuffle, waingizwe wengine wadogo wadogo, umri wa mixiwe na wale wa kitambo kidogo, iwe balanced vizuri ndio tupate results. Lakini kwa upande wa coach, mimi sikuona coach akiwa na ubaya wowote.
Kocha ako tu sawa. I mean, from the results tunaona bana timu zimekuwa ikilimwa hapa 4, 5. It seems your squad iko sawa. Kimanzi, ulikuwa unataka kusema vipi?
Kwanza, I'm just rooting for Beldine Odemba because of what he has done, and of course, Yes, Beldine Odemba should also continue being the head coach of the Harambee Starlets because after this CECAFA, I have seen how she has given players the momentum, playing against Burundi, playing against Uganda, and also now getting 3 points from South Sudan.
Aendelee kuketi kwa hiyo.
This is a big achievement for the coach, and also the way she has been making sure that the players are together and also trying to bring those young players, the likes of Elizabeth Ochaka. That was a young girl who played for under 17 at Dominican Republic.
Under
So she has also tried to bring out those young talents. So I think Beldine Odemba, what she needs is just support. And also, you know, in the Kenyan Premier League, both women and men, we just have those rumors whereby we don't want the coach. But Beldine Odemba, she just needs to get that support.
Yeah,
Actually, she's the best coach for our Harambee Starlets.
For our girls. Yeah, she understands.
So today, I wish my Harambee Starlets all the best, because if we clinch that CECAFA Senior Women, so we are going to get a big boost for the upcoming WAFCON against Gambia, which is a big match as we try to focus for the WAFCON 2025.
WAFCON Gambia, Na kwa wale wachezaji na wale waandishi wa habari ambao wanapenda kuleta taarifa za uongo za kusumbua watu ati kochi wanafutwa, muache, mnajijua sana. Wale waandishi wa habari tunawajua, we will not mention names, but this story ya Beldine ilitokea tu kwa one of us. These very influential people with very serious leadership, mnaenda mnaandika vitu za uongo pale ati anajiuzulu. Na wewe ni mwandishi wa habari wa mchezo mwenye taadhima kubwa, very experienced. Haya, Inonda, sijui kama niko na break ya 30 past before ni allow. Unajua Madheka akianza kuongea anatelezaga akisonga hivyo. Tutakuwa na hiyo break ya 30, but let's of course after hiyo break ya 30 tutaweza kusikiza, najua Kimanzi alikuwa ametayarisha, kulikuwa na Odemba pia alikuwa anaongea, sio? Kwa zile maneno ya CECAFA kuhusiana na mambo competition inaendelea. Najua inaendelea sasa hivi, lakini najaribu kuangalia results, mbona ikuje? Takujuza kuhusiana na matokeo yatakayokuwa kwa uwanja Tanzania dhidi ya Kenya.
Ni fainali ya CECAFA Women's Championships inapigwa kule Tanzania, na tungependa sisi kama waandishi wa habari wa Kenya na kama Mkenya, ningependa tafadhali tuweze kunyamazisha niweze kunyamazisha rais wa Tanzania sababu wamekuwa wakituongelesha vile wanataka, lakini tutaongelesha vizuri kwa kandanda. Jonito, wewe kwa maoni yako unaona vipi hii fainali ya Tanzania na Kenya? It has so many things playing around it. Madem lazima washinde. Juu wakishindwa tuko na shida na Tanzania.
Hii game inakaa it's more even political than yeah.
Than inacheza.
Itatupia bragging rights of course, but unajua pale mafans wa ball pale Twitter wataingilia Tanzania sana.
Hiyo tunataka tuwapigwe viboko vizuri kabisa.
But I hope tumekuwa tukiteseka sana side ya women's, tumekuwa tukiteseka sana side ya set pieces. Ukiangalia opponents every time akipata set piece, kuna game fulani tulikuwa tuna watch hapo Kasa ya Starlets tu bado. Utaangalia uone ilikuwa Nyayo, sorry. Utaangalia uone set piece zote manze zilikuwa ngabao. So tukiimprove tu hapo, cause set piece unajua kuna teams they capitalize on that. I'm not mentioning Arsenal, but
Yeah. Wewe ni shabiki wa Arsenal, eh?
hapana.
Okay, sawa, eh. So set piece wise, yeah.
But tukiweza ku defend vizuri on set pieces, I guess tutakuwa tu sawa. We'll be able to win the game cause ukiangalia style of play tuko nayo, tuko na identity fulani ka Starlets.
Yeah. And of course sahi ni 31 minutes. Game ni 0-0, Tanzania 0, Kenya 0. Hiyo ni CECAFA Women's Championship inayochezwa kule Tanzania. Madheka.
Mimi wajua nacheka sababu
Kwa nini unacheka?
nafurahia sababu unajua mpaka sasa sisi Harambee Starlets tusisahau kama tuna shida ya 1-2 na players wetu, sababu mimi napenda kuongea ule ukweli, sababu hizo mechi zote tumecheza hakuna timu ambayo ni tishio. Tumecheza na timu mswaki sana zote. Kwa hivyo leo mimi nasema hivi leo.
What do you mean timu waki bwana?
Uganda.
Burundi, Uganda, South Sudan.
Uganda bana.
Saa hii vile tunavyoendelea saa hii, chana na Uganda. Uganda chana na
Uganda.
Uganda ni
unaona wakati saa hii pale tuko saa hii game pale ilipo saa hii iko 0-0 dakika 36. Na kusema kweli unajua Kenya, naomba Mwenyezi Mungu tu tuzuie hata tuende penalty, sababu kuna ule striker wa Tanzania pale mbele, ule striker ako pale ule mfupi. Simkumbuki jina.
Yeah.
Alafu kuna midfielder hapo ako hapo katikati.
Yeah, acha tuiangalie.
Hao watu ndio washikwe tu. Ukishika hao players wawili, Tanzania umeua players wawili.
Yeah.
Na sisi sioni kama tuna player yote ambaye ni tishio kama wale wawili wa Tanzania. Kwa hivyo mimi nina shauku sana hapo, lakini kila laheri timu yangu, mimi naitakia nchi yangu ushindi.
Wewe bana. Zile mabao tumepiga timu. Wewe unataka kusema tu tulikuwa tunapiga tu watu wametoka mjengo.
Sababu kwa Lanta Tanzania nafikiri iko mbele yetu na bao moja. Si ni kweli? Wako mbele yetu na bao moja. Zile mechi wamecheza na sisi zile tumecheza, wako mbele na bao moja, wanatushinda na bao moja. Kwa hivyo Tanzania siku ya leo chenye wanahitaji ni draw peke yake.
Haya.
Sisi tunahitaji
Ni bragging rights. Hapa lazima tutashinda, ni game ambayo tutashinda. Dakika ni 34, 34 minutes played so far in the final of the CECAFA Women's Championship in Tanzania. 0-0 so far. Pia of course kukumbusha pia I think radio, hata nitauliza Arocho ako kwenye radio pale. Kuna game zile za FIFA Club World Cup pia watakuwa wanazitangaza live. Pia kumbuka pia hapa TV47 tutakuwa tunakujulisha ni mechi gani ambazo tutakuwa tunaonyesha live za FIFA Club World Cup. So tegea tegea kwenye TV yako ya TV47, hapa ndo tunakujuza, tunakupatia mambo huonda kabisa. And if you're joining us, this is Sports Extravaganza. Umesema nini naona niende break ama ni tupige shughuli? Of course we're just taking a very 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 short break, but we'll be back tukuelezee na tukuonyeshe zile flamingo za Flamengo zilifanyia nini Chelsea after this break.